Unaona ndio standard ambayo ikiwekwa pale hata unasema okay, jezi imebakia moja, kuna Kapombe, kuna Yao. Mtu atasema okay, huyu Yao akivaa jezi it's fair, moyo wako unaridhika.
Mm. Mm. Hakika.
Kapombe ni huyu hapa, no thank you.
Mm.
Ni kwa sababu Mankiti Manqoba ama Mankiti Manqoba, kama unakula pipi au sio?
Mm. Ngoba nqiti. Ah.
Si kwa sababu Double M ana mapenzi na kile alichokuwa anakiona kwenye hype za usajili.
Ndio.
No thank you.
Mm.
Lazima atazame itakwenda kuathiri vipi positively na negatively.
Mm. Mm.
Uzuri alimwambia Azizi mapema kwenye presi zake,
Mm. Ametoa tahadhari bwana, tegemea kukimbia kwenye mechi zetu bwana, mambo ya kuja pale, wewe ndio superstar wa timu, tunakuzunguka, yale mambo hatuna hata kidogo.
tegemea bwana. Hii ndo raha ya kuwa na host lalofuatilia press after press, interview after interview.
Mm. Mm. Yes, Yanga wameingia, wamecheza na kuondoka na mabao 4-0 dhidi ya JKT Tanzania. Anafunga Shasha Manshalu lile, wanaumia mashabiki wa Dumbia. Mimi naitwa Saidi Tuntu, nipo naye hapa Godlisten Muro, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana Muro, mambo yanakwenda?
Mwenyezi Mungu anajalia heri.
Mm.
Mchana kulikuwa kuna jua kali, usiku huu kwa uwepo wa nyota na mwezi tunamaanisha kazi ya ilali, kwa sababu Mungu angetaka usiku tu tulale moja kwa moja, huenda asingetuwekea hizi nyota.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Alafu chingine, kama sote riski zetu zitakuwa zinapatikana mchana, mambo yatakwenda kweli?
Si ndio maana usiku akasema naweka mwezi na nyota, maanake yeyote apambane kama ambavyo nyota zinapambana na mwezi usiku, kila mmoja atoe mwanga wake.
Mm. Mm.
Nafikiria na sisi kama JM News, hata mechi ikisha saa 8 usiku tuwahakikishie mechi yoyote ikisha saa 8, 9, 10 tayari wanaipata kazi.
Mm. Mm. Za usiku. Mm. Alafu wenyewe wameenda mbali kuliko wanasema zege ilali.
Ilali, kwa sababu sisi tulikuwa tunapambana na mechi hizo, sisi tumemaliza, tunatoka twende, na lazima wapate kile ambacho wamekuwa wakienjoy kutoka kwa Saidi Tuntu, kutoka kwa bwana G7 Muro hapa.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Lakini pia tuwape maua yao bwana kule nyuma ya kamera, Juma bwana.
Naam. Sasa
Muda mrefu alikuwa hayupo, lakini amerudi leo, kazi zinapigwa hivi.
yuko na midfielder pale nani?
Mtaalam Shabani yule fundi kabisa kabisa.
Lazima apewe mahewa.
Bwana, Dar es Salaam Young Africans wamecheza mchezo wao leo dhidi ya JKT Tanzania, lakini JKT Tanzania wameadhibiwa vibaya mno kweli kweli.
Hakika. Dhofu bin Hal.
Kipindi cha kwanza pale Yanga wamemiliki asilimia 69. Ni 69 ile.
Yeah, of course walienda mpaka 69, kuna muda ilikuwa inashuka 68 kwa 32.
Mm.
Of course ilikuwa na fluctuate, lakini walikuwa wanavuka asilimia 60 na kuendelea.
Mm.
Yes.
Kangwanda amekuja hapa sio na title kubwa, lakini anaendelea kuonyesha ubabe wake siku hadi siku, anashinda, lakini pia ukiacha kushinda ana assist.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yanga imewaka kweli kweli, namna wanavyoshambulia, sijui wanashambuliaje. Wakati mwingine unamuona Atohora ya ukwasi yuko mbele, Manqoba Nqiti anaandaa bomu la aina gani? Maanake wanasema wenyewe hata asilimia 30 hawajafikia kwa kile ambacho wanakihitaji.
Ndio ile mtu anajenga nyumba ina tiles, ina gypsum, ina bati, ina milango, madirisha aluminium, au sio?
Mm. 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 Ndio.
Afu anakuambia da bwana, kama bado bustani ya nje haijakamilika ya maua na swimming pool, na mimi anatafuta nini?
Mm. Mm.
Wakati kuna mtu ukimwambia tu hata madirisha aluminium hamna tia.
Mm.
Sasa wao ni kama jumba limetimia linavyoonekana nje, watu wanasema mimi hapo naingiza magodoro nshalala.
Mm. Mm.
Lakini wao ndo kwanza wanakuambia usikute project hata nusu ya malengo haijafikia.
Mm.
Lakini by the way, sidhani kama kuna timu ambayo imeanza msimu ikiwa ina uhakika kabisa asilimia 100 imeshafikia malengo, ama kwenye ujenzi wa kikosi, kutengeneza chemistry ya timu, ule muunganiko ushatimia.
Mm. Ndio.
Ukiona muunganiko wa timu umeanza kupatikana mapema, maana yake kuna vitu vingi vimekutana pamoja, au sio?
Ndio. Mm. Mm.
Inawezekana fitness kwa ujumla, lakini understanding, uwezo wa kuelewa na kutekeleza mbinu wa wachezaji
Mm. Mm. Manake uwezo wa kutafsiri mambo kwa haraka
Kabisa. Lakini kitu ambacho bado nakisisitiza kila siku tukikutana hapa JM News ni kwamba Young Africans, as long as mwalimu yeyote mpya atawakuta watu kadhaa ambao wanaunda uti wa mgongo wa timu, hii timu itahitaji watu wachache sana kuifanya iwake.
Ndio.
Itahitaji watu wachache sana kuifanya ile petroli itoe moto. Kwa sababu Diarra yupo, Mwamnyeto na Bacca, Mudathiri, Duke Abuya na Maxi, unanielewa, Yao Kouassi Boka, huo ni uti wa mgongo. Sawa bana? Hao wanaongelewa ni watu takribani 8. Na ndio maana ukiangalia kikosi cha kwanza ambacho kimejirudia leo hakikuwa na changes yoyote kutoka kwenye kikosi kilichoshinda mabao kama haya haya dhidi ya Coastal 4-1.
Ndio.
Watu watatu tu ndo newcomers, ndo ingizo jipya. Shashaman, Peter Shalulile,
Ndio.
Hussein Zakuani, Kangwanda. Maana yake ni sana kusema mstari wa mbele, wanajeshi wa utangulizi kule kwenye vita ndio pekee ambao ni wapya, kuanzia wachezaji wanaocheza nyuma yao washambuliaji mpaka kwa golikipa anabakia kuwa. Kwa hiyo ni fact ya kwanza tunawapa watu kwamba miongoni mwa kitu kinachosababisha timu yako ikliki haraka ni pamoja na kuwa na uti wa mgongo.
Ndio.
I'm sorry to say this, lakini hata kwa wapinzani wao wa jadi, watani zao Simba Sports, unaona pia wanashinda game by game kwa sababu skeleton ya timu yao ipo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ukiigusa Simba sasa hivi na wao walivyo, wanaweza kupata point 3 kwa sababu haihitaji nguvu kubwa ya Steve Barker kuweza kuorganize kikosi, ukiwagusa kuanzia nyuma mpaka eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Lakini kwa Young Africans bahati nzuri ni kwamba newcomers walioingia kwenye kikosi sio abiria uwanjani, au sio? Sio watalii wangoja kushangaa Dar es Salaam ikoje.
Na kitu ambacho kinastaajabisha zaidi, waliokuwepo ndani sio abiria, waliokuwepo nje sio mzigo.
Yeah. Na ukiwa bench unaitazama timu inavyocheza kwenye intensity, inavyocheza kwenye energy ya kiasi hicho, inavyocheza kwenye tempo ya game ile, unavyokuja uwanjani kabla ya kuingia tu mwenyewe unawaza, dai bwana, nitaweza kwenda ku maintain kile kiwango alichonacho?
Na kocha wa Mangoba amekuwa tofauti sana.
Yeah.
Ni kama alivyokuwa anafanya Nasreddine Nabi.
Yeah.
Tizama leo mkongwe Sure Boy ameingia.
Ndani.
Tukumbuke mechi iliyopita Casemiro na yeye alikuwepo. Kwa hiyo ni kama Chuga leo pia nayo ile aliingia Eric, nakumbuka mechi iliyopita.
Chuga kapata nafasi. Eric Mwijage.
Kwa hiyo ni kama anafanya kidogo mabadiliko mabadiliko, na anayeingia manake anaonyesha kitu.
Yeah.
Hii imekaaje? Kwa sababu tumezoea waliokuwepo ndani kwenye kikosi wanakuwa bora kuliko wale ambao wako nje, lakini sasa hivi ni kama kuna uwiano hivi, na hichi tulishawahi kuzungumza hapa JM News TV.
Yeah. Nafikiri kesi ya kwanza huwa nasema mwalimu ni mgeni. Kwa hiyo kuna room ambayo iko fair kwa wachezaji wote kwenye timu. Yaani mwalimu akishakuja ni mgeni na bahati nzuri akafanikiwa kwenda kwenye pre-season na wachezaji kadhaa, huwa tunasema discipline yako utaingia kwenye kikosi. Ndio maana mechi ya Namungo Simba, Young Africans anatoka kucheza na Simba Ngao Zanzibar, lakini mechi ya Namungo Casemiro alianza. Sio kwamba alitokea benchi bro, alianza kwenye mchezo. Ni kwa sababu kila mtu anayemuona pale ndani ya pre-season, ndani ya uwanja wa mazoezi, anatazama nani yuko tayari kwa mechi, nani yuko tayari kutumika.
Ndio.
Lakini hata wanaokuwa nje wanakuwa driven, wanaongozwa na kile kinachotokea ndani. Nitakwambia tu, wakati Robert Pires, mchezaji wa zamani wa Arsenal miaka ya mwanzoni mwa 2000,
Ya 2000 hapa.
alichukua pia ubingwa wa unbeaten 2003 2004.
Maanake ilikuwa ni mara 47. 47 hivi.
Miaka hiyo yupo na kina Thierry Henry, akina Frederick Ljungberg, akina Patrick Vieira, akina Gilberto. Anakwambia alivyokuja EPL kwa mara ya kwanza alikuwa anatetemeka kwenye benchi, anasema hii kasi ambayo unaiona kwenye EPL, nafikiri kwa sijui ni Arsenal anacheza na Newcastle miaka 2000 2001.
Ndio.
Anasema ile kasi niliyokuwa naiona niko kwenye benchi, japokuwa ndio timu yangu mpya nimeingia na jezi nimevaa niko benchi, nilikuwa naomba Mungu Arsene Wenger asinipange hata kwenye sabu. Yaani ile kasi aliyokuwa anaiona.
Manake spidi ni kubwa, ukiwaangusha unaonekana wewe jumba bovu lote linaanguka kwako.
Umenielewa vizuri. Kwa hiyo players huwa wana hiyo homa. Inawezekana hawa ambao wapo kwenye kikosi muda mrefu ni wazoefu kina Sure Boy, hiyo homa sio kesi kwao. Lakini kesi ipo kwa vijana kama kina Chuga, kina Mwijage, kina Casemiro, wanaangalia hii pace. What if nikaingia mimi nikaenda kuipoza timu? What if nikaingia mimi nikawa ndio mtu anaonekana weak link, sehemu ya udhaifu kwenye timu. Inasumbuaga sana. Yaani Tuntu kashapiga maneno pale. Subscribers washafika 20,000, tunatafuta 21. JM News. Alafu kuna dogo anaweza akaja pale akakaa kile kiti. Bwana, kwa ile pesi ile sio tutafanya subscribers ndani ya mwaka mzima waongezeke 200 tu. Kwa hiyo inakuwepo kwenye football kwa sababu ya kuona work rate ya wenzako. Bahati nzuri hiyo work rate inakutisha kama mchezaji kwenye benchi kwa sababu moja. Sio wenzako tu wanakimbia uwanjani wanatoa energy na matokeo wanayapata, afu wewe ndo unaingia. Yaani unaingia timu inaongoza 3, inaongoza 4, inaongoza 2. By the way, unaona ni kama wao washaifanya kazi. Kipi special? Ndo nakujibu sasa swali lako. Kwa nini wakiingia na wenyewe wanataka watoe sana? Ni wanajaribu kuona mchango wao utakuwa upi sasa.
Hakuelewa.
Kama nitaingia alafu nitacheza kwenye minimum standard, kiwango cha wastani ama cha chini, nini nitaenda kumfanya mshabiki wa Young Africans, kiongozi, kocha aamini siku moja natakiwa nipewe nafasi. Unakuta timu inaongoza 3-0, umeingia hata kama haitaongeza, lakini gameplay yenu ilikoje? Bado mtaendelea kuwafanya wapinzani wa suffocate wakose hewa. That's number one. Lakini number two, naenda contribute nini? Ndio maana Shabalala anaingia mechi ya Coastal anafunga. Sawa?
Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans, mabeki yao wanajituma kweli kweli. Angalia mtu kama Boka ameshinda tayari. Ukija kwa Zimbwe ameshinda, Ibrahim Abdullah Bacca naye pia ameshindwa. Na upande wa Tohora ya Ukwasi huku anakiwasha, anafanya anavyojisikia yeye. Kuna mmoja nilikuwa naangalia naye mechi ananiambia hapa kwa Tohora ima akupite au mfanyie faul, lakini mpira kupata hivi kihalali ni ngumu kweli kweli. Naona kasi ya mabeki imeongezeka. Hii inachagizwa na nini?
Na bwana mmoja akasema ya Okwasi afanye nini basi awe man of the match. Sababu zote zinampita. Of course zinaenda kwa wale ambao wenye numbers, lakini ukirudi kwenye sayansi ya football anachangia pakubwa sana. Wala haina sababu ya kutisha kwamba wao wakoje. Ni nature aina ya mpira wanaocheza.
Na mwingine aliniambia
Inaungana na play style ya Manqoba. Manqoba anataka timu inayo press, inayo kasi, iwanyime wapinzani pumzi, iweze kutengeneza nafasi nyingi kadri inavyoweza. Sasa aina ya wachezaji wakiwa wanafiti kwenye huo mfumo ndio unaona wana flourish kama ya Okwasi na Boka.
Kuna mmoja aliniambia leo, ni wakati natazama naye, ananiambia huyu Atohora ya Okwasi angekuwa kiungo hapa wakati angeimbwa sana kuliko hii nafasi ambayo yupo. Watu wanaichukulia poa poa, lakini anatoa kazi kubwa kweli kweli.
Lakini mimi nafikiri bado anaimbwa sana. Unajua mafullback wengi wamekuja kwenye ligi yetu wakicheza upande wa kulia, kipimo chao kilikuwa Shomari Kapombe.
Fact.
Bwana yeye na Kapombe vipi? Akina Juma Shaban, Young Africans. Azam walikuwa na Nicholas Wakiro wa dada wa kutoka Uganda.
Wadada kijeba hivi lakini kinatembea kweli kweli kile.
Kiko fit sana. TRA msimu uliopita walimshusha mtu mmoja anaitwa kijana mmoja alicheza Nigeria under 17, sawa? Mmoja kati ya fullback bora bora sana. Alicheza miaka hiyo under 17 tena World Cup ambayo ilifanyika Chile mwaka 2019 ambapo hata kina Musa Pimpin Kamara walikuwepo kwenye ile World Cup. Alikuja akaanza kulinganishwa naye. Sawa? Lakini amemultiplay bado Shomari Kapombe akawa na outplay. Lakini angalia Singida Black Stars alishuka Andre Cyril Kofi.
Kofi.
Andre Cyril Kofi ambaye kwa muda mrefu alikuwa na ASEC Mimosas.
Bado Kapombe akawa na standard yake. Ila Yao Kouassi tangu ametua, unaona ndio standard ambayo ikiwekwa pale hata unasema okay, jezi imebakia moja, kuna Kapombe kuna Yao. Mtu atasema okay, huyu Yao akivaa jezi it's fair. Moyo wako unaridhika.
Hakika.
Kapombe tunamrespect, amefanya kazi kwa muda mrefu sana. Tena katika ubora wa hali ya juu. Na yeye alishawahi kupitia hizi issue za injuries. Kwa heshima yake kubwa ni kufanya kazi yake kwa muda mrefu katika ubora. Yao Kouassi similarly amepiga msimu wa kwanza na wa pili, wa tatu akapigwa majeraha msimu mzima. Amerudi ni kama vile hakuna kitu kilichoifanya nini? Kilichowahi kutokea. Kwa hiyo amekuwa na consistency sana na staili yake ya kucheza inawafavor makocha wengi sana. Fullback sasa hivi kama ufiki juu, umalizi uwanja, upasi ndani ya katikati ya kiwanja, my friend watakuwa wanakuona kama vile unasumbuana tu katika kukaba zaidi. Lakini fullbacks sasa hivi tunawaita forwards. Ni watu ambao pia wanatumika kwenye mashambulizi. Kwa hiyo ukiwa unatoa hizo qualities na wakati timu haina mpira unatoa hizo qualities, mzee wangu lazima watu wakubali.
Staili anayocheza Attohoula Yao Kouassi ni kama kwamba nilikuwa nacheza mimi kipindi ambapo niko kijana. By the way, Ally Kamwe amezungumza kwenye page yake ya Instagram ya kwamba Yanga bado ndo kwanza tunaanza, lakini mechi ijayo tutakuwa na Selemani Mwalimu pale, tutakuwa na Mzize yuko vizuri kabisa, lakini pia Stephane Aziz Ki na yeye atakuwepo. Maanake yote hiyo ni safu ya ushambuliaji. Unaiona wapi Yanga kwa namna hii ambayo wana Yanga sasa hivi wanajinadis kweli kweli, wanajisifia kweli kweli, lakini nani wa kumpisha Stephane Aziz Ki pale kwenye kile kikosi?
Na nimemkumbuka fullback ambaye alitoka Nigeria ambaye pia kwa football yake ilikuwa anaanza tunasema kuingia kwenye mjadala, John Lazarus ambaye last season alikuwa na TRA.
Ndio.
Yes, nafikiri umezungumza wachezaji ambao nafikiri kiu ilikuwa ni kubwa sana kwa mashabiki kutaka kuona kwenye mechi za ligi, hasa Azizi, Selemani Mwalimu, au sio?
Ndio.
Nafikiri hawa kwa kiasi kikubwa kwa sababu Pacome excellent.
Na hata Mzize, kwa sababu unajua Mzize alishawahi kuibeba Yanga kwenye mechi za dabi hizi mara kadhaa
Na ukimgusa Mzize lazima umweke na Dickson Job ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia sana mafanikio ya Young Africans kwa misimu kadhaa.
na Dickson Job. Sababu just fikiria unamtoa Msonda unamtia Mzize na anakiwasha vile vile, na kwa umri wake miaka 22 kama sio 23, basi
Yes. Yule top na ameshakuwa top scorer wa klabu kwenye ligi. Msimu ambao Jean Charles Ahoua akiwa na Simba alikuwa top scorer mabao 16, aliyefuatia alikuwa ni Mzize bao 14.
Ndio.
Akafuatia Dube mabao 13, akilingana na Leonel Ateba wa Simba, Dese Mukwala Steve wa Simba, Jonathan Sowah akiwa Singida Black Stars wakati huo, pamoja na Dube, wote walikuwa na 13 13. Kwa hiyo unaweza uka imagine si tu kwamba tunamgusa Mzize kwa sababu tu ni Mtanzania, sio anacheza national team, amekuwa akiibeba Young Africans, lakini ameshawahi kuwa top scorer wa upande wa club na ikapata mafanikio.
Ndio. Lakini aliwahi kuchukua kiatu pia cha mfungaji bora.
Yes, katika nyakati tofauti tofauti, lakini especially kwa upande wa club, kwa sababu kwa upande wa ligi nzima bado hajawahi kuwa top scorer pase, sababu baada ya Mpole iliyofuata ikawa Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza walifungana, iliyofuata akachukua Aziz Ki, wa pili akiwa Fei Toto, baada ya Aziz Ki akachukua Jean Charles Ahoua, na unafahamu msimu uliopita amechukua Mosi Nduumwe. Kwa hiyo Mzize alishaikuwa top scorer na kiatu cha dhahabu kwa upande wa club, lakini
Na goli, nazungumza kwenye issue ya goli bora
yes, kwa maana lile la Afrika, wanasema best goal of the tournament, kwa maana michuano ya Afrika.
la Afrika.
Ni kwa sababu ya lile bao aliyowafunga TP Mazembe. That's great. Lakini kesi ya hawa ambao wanatajwa kuonekana wanaweza wakaanza kuonekana kwenye macho ya mashabiki wa Young Africans, kesi bado ni moja tu. Wanakwenda kumtoa nani kwenye kikosi ambacho tayari kimeshafunga mabao 11?
Kimesha cement ubora wake.
Standard ile pale. Mabao 11 kwenye michezo, yani kwa wastani 3 mara 4 ni 12.
Mitatu.
Ni pungufu ya bao hili kuwa ni mabao manne manne kila mchezo wastani.
Moja.
Kwa sababu unaweza kusema 11 Katika michezo minne wastani wa mabao 3 na ushare katika kila mchezo. Of course ni rate nzuri kwa kuanzia, hasa ukipiga mahesabu hawajapoteza mchezo wowote tangu walipotoka kwenye dabi ya Kariakoo ambao walishinda 1-0 dhidi ya Simba Sports. Kwa hiyo utaona mwendelezo wao, kitu ambacho walikuwa wanakiwinda sana ni kupata clean sheet, na leo at least wamefanikiwa. Sasa mechi zilizopita ilikuwa 3-1 Namungo, 4-1 ya Coastal.
Ndio.
Of course inakuwa inaleta maswali kwa goalkeeper mwenyewe kujihisi why timu inapata ushindi. Mi ushindi wangu wa kwanza ni clean sheet. That's number one.
Hakika, hakika.
Yes, timu inapata point 3. Lakini inakuja kwa sababu ndio kigezo ambacho kinatazamwaga sana kwa goalkeeper bora wa msimu kama alivyokuwa msimu uliopita. Lakini hawa kina Azizi, akina Mzize hawataingia pale wakina Mwalimu kwa sababu ya majina yao makubwa, sababu ya hype ya usajili, kwa sababu ya what a player, kwa sababu ya X factor, sijui dakika za jioni huyu hapa.
Ndio.
No thank you. Ni kwa sababu Mankiti Manqoba ama Mankiti Manqoba, kama unakula pipi au sio?
Ngoba Nqidi.
Si kwa sababu Double M ana mapenzi na kile alichokuwa anakiona kwenye hype za usajili.
Ndio.
No thank you. Lazima atazame itakwenda kuathiri vipi positively na negatively. Uzuri alimwambia Azizi mapema kwenye presi zake,
Ametoa tahadhari bwana, tegemea kukimbia kwenye mechi zetu bwana, mambo ya kuja pale wewe ndo superstar wa timu tunakuzunguka, yale mambo hatuna hata kidogo.
tegemea bwana. Hii ndo raha ya kuwa na host lalofuatilia press after press, interview after interview. Habari ya tutakuzunguka wewe huko shimoni, no thank you. Shalulile yule mechi ya Simba anaingizwa Sheikh Ture Ibrahima acheze striker.
Ndio.
Shalulile alichezeshwa winga na alisprint kila maeneo. Anamjua Manqoba, akafanya naye kazi Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Kwa hiyo ili wale wapenye pale, kuna mtu unajua anajiongelea tu nomo tu, Azizi yule namba yake mbona ipo? Niwakumbushe tu mashabiki wa mpira, sasa kusema ni wa Young Africans ama nani, wengi Young Africans baada ya usajili wao wa dirisha kubwa likishapitaga, kuna vikosi waga wanavipanga, kikosi changu kitakuwa hichi bwana.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna players huwa hawapangwi kabisa, Mudathiri
Duke Abuya na Maxi Mpia Nzengeli. Wakati mwingine Duke Abuya huyo aliachwa na Maxi Maxi na Muda waliachwa, lakini wanakuwepo, wana cement na hakuna anayechukua namba yao.
yeah. Yaani kuna watu unakuta wanawaacha na muda msimu ukianza wanajipanga kwa sababu ya efficiency yao, ufanisi, utendaji kazi. Sasa nikwambie kitu,
Aha.
hata sasa hivi unavyoiona Young Africans wako kwenye nchi ya maziwa na asali, wanapiki mchezaji yeyote, mashabiki wanakaanga chips huko juu, wanashangilia.
Ndio.
Sasa nikwambie, si kila player ataingia tu pale kwa sababu alishaikuwa na historia bora. Sawa? Double M atakuwa anaangalia tu pale, bwana Kangwanda kawaka, ndo nataka ampishe Azizi. Anaangalia system yake inategemea zaidi mawinga wenye kasi ama watu wa pembeni wenye kasi.
Ndio.
Ndio maana Boka ana sprint, Yao Kouassi ana sprint, Zakwani ni umeme.
Ndio.
Ujiulize hana goli zaidi ya assist kwa Baka. Sawa? Hana goli zaidi ya assist, lakini ushai kujiuliza kwa nini kila mechi anaanza? Ile work rate anaitoa kule upande wa pembeni, anavyowabakiza madefender wa timu pinzani wa pembeni. Kwa hiyo nikimdondosha Zakwani nategemea timu nitaipooza. Siwezi kutu kunamtegemea Yao Kouassi muda wote. Kuna moment za sisi tuko nyuma ya mpira, tunakaba, Yao Kouassi atakuwa defender. Hapo hapo hawezi kuwa umeme kama unavyowaswa, switch iko ukutani, taa iko juu ya dari, ina click tu inawaka. No thank you. Hakuna binadamu aina hiyo. Kuna kuchanganya, electrons zichanganye, chemical reaction itokee.
Hakika, hakika.
Kwa hiyo mtu ambaye waga anaipa team busting, unajua busting ni zaidi ya running na sprinting. Yaani kuna vitu vitatu kwenye mikimbio ya mchezaji. Kuna running, hiyo ni kukimbia normal.
Ndio.
Kuna sprinting, anakimbia kwa haraka, alafu kuna busting. Busting ni kama mlipuko. Yaani player ana uwezo zaidi ya kusprint hiyo. 1 2 kama leo bao wakati la tengenezwa la Baka, inapigwa pasi ndani na nani?
Ndio.
Na Kangwanda.
Ndio.
Ile faulu iliyoanzishwa ikapigwa third man run. Max anauburuza kule. Ile amebasti kwa haraka ili afike kwenye tukio sawa na mpira. Kumbuka mpira unakimbia zaidi kuliko binadamu. Ni dude la roll
Kuna running, busting.
na sprinting.
Nataka kujua kitaalam tunahitaji.
Kitaalam tunahitaji.
Sasa wewe usio kaniletea habari ya alimentary canal hapa, au sio? Kwa hiyo kesi hapo ni work rate yao itaweza kuendana na kile Manqoba anachokitaka.
Ndio.
Sababu unaona hata Sheikh Toure anapewa nafasi lakini bado anajivuta. Kuna players wanataka kupata dakika 10 tu akuonyeshe kipi yuko nacho. Kwa hiyo nafikiri wanaingia vipi kikosi hichi cha kwanza, ukiangalia ukitaka kujua Manqoba ni kama vile taratibu ameanza kukifahamu kikosi chake.
Ndio.
Nikwambie tu leo mchezo dhidi ya JKT na mchezo dhidi ya Coastal. Kikosi kilichoanza dhidi ya Coastal ndicho hicho hicho, hakijabadilika mtu hata huyu
Hata mmoja.
Sidhani kama angependa aanze kuvuruga huu muunganiko. Sababu players wameshaanza kuona, ukiwatazama utafsiri wa matendo ndani ya kiwanja hautegemei midomo yao sasa. Unategemea body movement tu. Weka hapa nitakuwa pale, gusa pale nitakuwa pale. Ukiona communication ya wachezaji imeanza kutokea bila ya mazungumzo, tunasema non-verbal communication. Gari limeanza kuwaka. Haimaanishi kwamba Yanga atacheza msimu mzima bila kufungwa. Haimaanishi Yanga atacheza msimu mzima bila concede bao. Haimaanishi Yanga hatatengenezewa nafasi na wapinzani na waka attempt. Lakini inamaanisha atawasumbua wengi kwa kuumiza kichwa kucheza dhidi yao.
Hakika umeeleza vizuri kiufundi na kiutaalamu, lakini mechi iliyopita Singida dhidi ya Simba hatukuwepo kwenye jukwaa hili la JM News TV kwa maana hatukuwa na wewe. Simba wamecheza, lakini sasa hivi wamepata, kwa maana red card zimekuwa nyingi. Sasa hivi wana hat-trick za red card. Hii inachagizwa na nini bwana Godlisten? Nasema hii walau kwa wachache nikuulize, wanashinda vizuri, wanatoka na furaha, lakini hili jambo linawanyong'onyeza kweli kweli.
Red card, red card. Kwanza lazima ujiulize red card ni nini na kwa nini red card? Sheria namba 12 kati ya 17 za FIFA zinazungumza foul and misconduct. Kuna matukio ya red card yanayosababishwa na foul na kuna matukio ya red card yanayosababishwa na misconduct.
Ndio.
Foul ni madhambi ya kimpira, rafu mbaya, niliruka nikamsukuma, nili attempt kumpushi, hizo ni fouls.
Ndio.
Lakini misconduct ni matendo yasiyokuwa ya kiungwana ambayo unaweza ukayafanya hata kama mpira uko mita 10, wewe uko hapa. Kwa mfano Zidane mwaka 2006 anampiga kichwa Marco Materazzi. Finali ya 2006 World Cup.
World Cup ndio.
Miaka 20 iliyopita ikifanyika German. Aligeuka anampiga kichwa Materazzi. Baadaye kuja kugundulika kumbe Materazzi alitamka maneno mabaya yaliyoonyesha fedhea kuhusu mama yake Zidane na dada yake. Hasira zikampanda, ile ni misconduct, kutokuwa na maadili kwenye mchezo.
Hakika.
Kwa sababu kwenye mchezo kuna watu wanakera. Mtu anaweza akakufuata tu mtu akwambia hivi wewe wa kiume wa kike. Yaani anacheza tu akili yako, oh, utaanza kujua huyu ananionaje?
Maana anajaribu kuiharibu saikolojia yako.
Yaani wewe si unajijua mwanaume? Imekuwaje kaanza kuniuliza haya maswali? Kwa hiyo hanielewi au? Ukipaniki pale unaweza ukapiga kifuti. Anakaa zake anashikilia uso, wewe tayari ushapokelewa na masteward kule kwenye njia ya kwenda vyumbani, unajua. Umeme mapema kwenye kitabu cha mwamuzi. Kwa nafikiri yote hayo mawili yanachangia. Na bahati mbaya ni kwamba red card ama yellow card na kadhalika ni matukio binafsi, na ndio maana haiadhibiwi timu nzima wote, anaadhibiwa mtu. Kwa hiyo tunasema ni utashi wa mchezaji either kwenye kutafsiri matukio ama kwenye kupitwa na matukio. Kwa mfano, umenipita tuntu afu unaona sina namna ya kuweza kukudhibiti, tafanya foul, maana yake tukio limenipita. Lakini kuna muda nimeshindwa tu control hasira yangu. Bana, hizi chenga alizonipiga mbona zina mauzi afu mashabiki wanakaanga chips. Ti umetia buti la makusudi, yellow ya pili.
Mashabiki wanachokizungumza wao, wamecheza michezo 30 kwenye msimu uliopita, lakini hawakuwahi kupokea red card ya aina yoyote.
Tuweze. Na ndio ilikuwa timu yenye nidhamu zaidi kuliko zote msimu uliopita.
Lakini nidhamu zaidi msimu huu mechi 3, lakini inaonekana kuna kusuasua.
Nafikiri hata teknolojia pia, kwa sababu kuna matukio ambayo maybe ingeweza ikawa ngumu kuyatafsiri kiuhalisia, au labda ikatoka yellow card kwa tafsiri ya mwamuzi, lakini marejeo ya kutumia teknolojia iliyopo yanasababisha mwamuzi awe na room ya sekunde kadhaa za utulivu kujua Jabara alipiga, aliashiria kitendo ambacho kingempata ingekuwa ni disaster. Duchu the same. Kesi ya juzi hapa ya Mligo the same. Yaani ukishakuwa tu unaweza ukahatarisha usalama wa mwenzako ndani ya kiwanja kwa namna yoyote ile, Whether mnagombania mpira, mpira uko mbali, ama hizo misconduct tunazozungumza, kutokuwa na maadili ndani ya kiwanja, yote ina result humo. Na bahati nzuri teknolojia inatuletea kwa ukaribu. Bwana, hapa hakuna kupepesa macho.
Bwana Muro, umechakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli.
Lakini bado lazima tuwapongeze pia kwenye hiyo kesi. Mechi zote tatu wanamaliza pungufu, lakini kuna kitu hujakimaliza.
Nilizungumza awali na point tatu.
Wanamaliza na pointi zote Hicho ndicho kitu ambacho kwenye coaching tunaelekezwa. Leo naweza nikaja na drill. Mpango wa timu wacheze 7 dhidi ya 7. Alafu kesho na wachomoa wawili. Nasema stahimili, kuzoea kustahimili kucheza pungufu.
Ndio.
Na ndio maana unaona Simba amepata red card michezo mitatu na bado amepata pointi ngapi? Na anacheza na watu wanao training. Anacheza na watu ambao wako pia serious ndani ya kiwanja.
Nakuelewa. Bwana, huyo ni Godlisten Muro, lakini nikwambie tu ya kwamba hekima itakulinda, maarifa itakuongoza na busara itakutunza. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ulikuwa na Godlisten Muro, nyuma ya kamera ni Juma Biraji, bila kusahau director wetu kwa siku ya leo ni Shaban. Tukutane wakati mwingine, bye bye.